Mvanga ya leo inaanzia kwa bidada mmoja anaitwa Fides, alikuwa akikimbia mchaka mchaka mkamate mkamate nchinje. Je, kuna story gani nyuma ya huyu bidada ambaye anakimbia na gauni la harusi? Hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay, tuanze. Mzigo unaanzia nyumbani kwa kina Fides. Leo hii alikuwa akifanyiwa makeup kwa ajili ya kuolewa. Wakati anafanyiwa makeup hapa, kuna bidada mmoja anaitwa Anna. Huyu ni rafiki yake, amekabidhiwa shughuli hii. Kwa hivyo alikuwa anamsisitiza mfanya makeup. Upande wa pili yupo mwamba fulani anaitwa Brian. Huyu ndio muoaji. Yupo na rafiki yake anaitwa Dave. Dave anampongeza sana Brian, anamwambia okay kaka, you made it. Sasa unakuwa kidume cha mbegu. Sasa makeup huku upande wa pili bado inaendelea. Bidada anatabasamu, Ana anasisitiza kila kitu kiwe poa. Bidada anachekelea tu hapa, chezea harusi wewe. Basi bana, muda mchache baadaye makeup ilikamilika. Ikabidi sasa Fides asimame ajitazame kwenye kioo. Ana yuko sambamba naye, anamtengeneza vizuri, anamwambia umewaka. Upande wa pili Brian yuko anasifiwa na mama yake. Anamwambia sasa umekuwa mwanaume wa kweli. Anamkumbatia na kisha anamwambia sikiliza, ninatoka kidogo nitarejea baadaye. Wanaagana na mama yake. Mama yake anaamua kujichenga. Wanabaki hapa Brian pamoja na rafiki yake Dave. Dave naye anamuaga, anamwambia anaondoka kidogo hapa. Mshikaji baada ya kuondoka, Brian anapokea simu. Nana amepiga, alikuwa ni Fides. Wanakumbushana, anasema oh baby, my beautiful, my handsome. Okay, muda mchache baadaye tutakuwa mume na mke, si ndio eh? Wanaenjoy, wanafurahi hapa kinoma noma. Wakati wako hapa, Brian akitulia kidogo tu, mara anakuja Dave, anamwambia oya mwanangu we. Nini tena? Mambo yameharibika. Kutoka nje wanamkuta ipo Dola, amekuja na mtoto. Dola anamsukuma mtoto, anamwambia nenda kwa baba yako. Mshikaji hajakaa sawa, bidada anamsogelea mtoto wake, anamwambia mwanangu njoo tuingie kwenye nyumba ya baba yako. Mshikaji bado hajakaa sawa, anajiuliza nini tena? Okay, mzigo unaturudisha upande wa pili. Fides alikuwa anaendelea kupambwa hapa. Mara simu yake kaita, akapewa apokee. Akauliza baba, lakini hakuwa baba yake. Anashangaa kuna sauti fulani inampa maelekezo ya kutisha. Anasimama, anashtuka. Anauliza nini? Wote wanashangaa hapa. Vipi kitumbua kimeingia mchanga nini? Ana anasikiliza kwa makini, anamuuliza nini? Lakini bidada anamkabidhi simu Ana, kisha anaamua kukimbia. Ana naye anaungana naye na Mia. Lakini tunarudisha upande wa pili huku. Brian yuko anamgombeza sana Dora. Anamwambia uso mtoto wangu, lakini Dora anasema angalia pua, angalia midomo. Ni mtoto wako, mwanangu nenda. Hapa wanatupiana mtoto kama mpira tu hapa. Bidada anapandisha sauti, mwamba anajaribu kumwambia sikiliza. Okay, tunapeleka upande wa pili. Huku yupo bidada Fides, yupo anakimbia kimbia mchaka mchaka nchinja. Upande wa pili yupo bidada anaongea anasema, mama hakikisha wanatulia, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini wakati wako hapo, rafiki yake na Brian Dave anatoka juu, ni kama ametoka kuwasiliana na simu hivi. Amekaa kinafiki fulani hivi. Bas bana, bado mambo yanakuwa mabaya hapa. Wanataka kulianzisha vagi, lakini Dave anaamua. Wakati wako hapa wanagombana, mara anaingia bidada Fides, amevalia na gauni lake la harusi. Anashangaa. Nini tena Brian kipenzi? Bidada Dora kuona hivyo akamsukuma mtoto wake akamwambia nenda kwa baba. Brian anamsukuma mtoto anamwambia sikiliza, sikiliza kipenzi, ngoja nielezee. Lakini Fides hataki kusikia. Anamsukuma jamaa na kisha anaamua kucheza mbele. Mzigo anaturudisha nyumbani kwa kina Fides. Baba yake na Fides chifu amejam kinoma. Brian anafika hapa, anamwambia mzee, tafadhali ninaomba nielezee. Mzee anasema wala anasumaka. Wewe kidudu mtu pumbavu kabisa, unanielezea nini? Akaanza kumpiga na fimbo yake. Mshikaji anakwepa kwepa hapa. Nini tena? Atampasua kichwa. Okay. Anaamua kujichenga. Anabaki hapa chifu anatafakari. Upande wa pili yupo Brian nyumbani. Mama yake anaingia hima hima. Anauliza, nini shida? Brian anasema, ah mama, mambo yameharibika. Mara anaingia Dora akiwa na mwanae. Mama anasema, hiki ninachokiona kisiwe kweli. Brian anasema, ni kweli mama. Amekuja anasema nina mtoto wake. Nini tena? Bidada akawa kimbelembele, lakini mama akamwambia sitaki kusikia, akamfukuza. Ikabidi Brian aanze kuelezea, akasema mama sikiliza. Siku moja nilikuwa nimelewa na rafiki yangu Dave. Akawa ananiendesha na nipeleka nyumbani. Sasa masaa machache baadaye asubuhi niliamka ninakuta niko kwenye chumba changu, na ile ninaamka niko na hangover, kucheki hivi nikaona nguo za kike. Na hapo nilikuwa nimelewa chakali, sijui nilifanya nini. Sasa nilikuwa najiuliza kuna shida gani? Nikanyanyua simu, nikampigia Dave. Nikamuuliza, "Oya mwanangu we, vipi? Jana ina maana nilikuja na mwanamke humu ndani?" Dave akasema ndiyo. Nikashtuka, Mungu wangu. Sasa itakuwaje? Ikabidi niamke niende kushuhudia kile ambacho kilikuwa kikiendelea.
Sasa kufika sebuleni nikakuta mambo yamebadilika, chumba kimepambwa, kuna chai. Ila nashangaa shangaa tu nikamwona bidada mmoja hivi anaitwa Dora. Anakuja na chai, anatabasamu. Nikamuuliza, vipi? Wewe ni malaya unayejiuza? Bidada akasema, sio sana kivile, ila mimi ni mwanafunzi. Basi hapo nikawa nimeshtuka, nikajua hapa sina changu tena, ikabidi niondoke. Wakati naondoka nikamuuliza, vipi? Tulitumia kondom? Bidada akasema, hapana, ulisema usikii utamu na kondom. Hapo nikajua tayari nimeisha mama. Hicho ndicho ambacho mimi ninakumbuka. Bidada kaniuliza, vipi, unanitaka tena? Nikamwambia achana na mimi. Baadaye nikakutana na rafiki yangu, nikamuuliza, vipi, nini kiliendelea? Rafiki yangu akaniambia nimpe fedha angalau yaishe, lakini nilichukia sana yani. Siku moja nilikuwa nimekaa zangu nimetulia, mara huyu bidada akarudi tena. Akagonga mlango, nikaenda nikamfungulia. Ila nafungua namkuta yeye. Namuuliza shida gani? Bidada analembua lembua tu. Nikamwambia sikiliza, ile siku ilikuwa kwa bahati mbaya. Tafadhali tumia akili yako, mimi sikuhitaji. Bidada kumwambia hivyo ikabidi tu ajichenge. Sasa mama sikiliza, kingine ambacho ninakumbuka ni hivi. Siku moja nilikuwa nimetulia zangu tu ndani, mara akaingia mtu bila kugonga hodi. Kuangalia hivi alikuwa ni Dora. Sasa nikamuuliza umekuja nini? Umekuja kufanya nini tena hapa? Dora akaniambia ana mimba yangu. Siku hiyo nilishtuka sana, nikamwambia mimi nini? Sasa naona unaanza kunizoea. Kiukweli siku hiyo nilikasirika sana, nikachukua mkoba wake, nikamnyanyua hima hima, nikamtoa nje. Nilikuwa nimekasirika sana. Bidada alileta fujo lakini nilimsukumia nje, nikafunga na mlango. Sasa bado mambo yalikuwa ni magumu sana, ikabidi nikutane na rafiki yangu tena nimuulize, vipi rafiki yangu? Sasa hapa tunafanya nini? Rafiki yangu akaniambia nimpe fedha ili niachane naye. Nikaona hilo ni wazo babu kubwa, nikaona poa. Siku iliyofuata mimi nikabidi nimtafute Dola. Nikamsogelea nikamuuliza, unaitwa nani? Akaniambia anaitwa Dola. Nikamwambia sikiliza, nataka nikupe nela milioni 1 kisha uachane na mimi na nisije nikakuona hapa. Bidada akakubali, akasema hamna shida. Basi kabidi niingie ndani, nikachukua nela la milioni 1 nikamkabidhi. Sasa hicho ndicho ambacho mimi ninakumbuka, sikumbuki kingine zaidi. Mama akasema mpumbavu kabisa mwanangu. Sasa hapo I say, fanya ufanyalo, mtoto asio wa kwako. Mama kakasirika, kisha kama kujichenga. Mshikaji kabaka na tafakari. Siku chache baadaye, mshikaji aliamua kwenda kuomba msamaha kwa Fides. Sasa alikuja na rafiki yake na Fides, hapa namzungumzia Ana. Sasa Fides kumuona mshikaji akakasirika, akamwambia hiki kikaragosi umekileta kufanya nini? Wewe kipumbavu na kipumbavu kingine kikubwa cha nyongeza. Mimi sitaki. Mshikaji anapiga magoti lakini bado asikilizwi. Bidada akakasirika kama kwenda kukaa. Basi kabidi Ana mwambie mshikaji aondoke, yeye atabaki anaongea na Fides. Basi kabidi Ana msogelee Fides akamwambia sikiliza, ungempa nafasi ajielezee. Brian inaonekana anajutia, anaomba msamaha. Lakini bidada anasema hapana, yule ananifanya mpumbavu, alinisaliti. Bidada anakasirika sana hapa, inaonekana kweli mambo yamefika shingoni. Basi kabidi Ana ajifanye ameelewa, akasema tafadhali basi fikiria kuhusiana na hilo, lakini pia baba yako anajisikia vibaya akikuona katika hali hiyo. Bidada Ana naye akaamua kujichenga. Okay. Sasa tunarudishwa upande wa pili. Huku yupo Brian, yuko mama yake, yupo na Dora pamoja na mtoto wao. Mshikaji Devi alikuwa amekuja na DNA. Sasa ilibidi wapime tu DNA. Mama anafungua DNA hapa. Wote wanamsubiri yeye aseme neno. Anaulizwa, mama, kuna nini hapo? Lakini mama inaonekana kushtuka, anawatazama, anasema eti ni positive. Bidada hapa Dora anafurahi tu, lakini mama anakasirika na mama kuondoka. Anasema upumbavu gani huu tena? Brian, kumbe ni mtoto wako huyo. Bidada anamsukuma mtoto, anamwambia nenda kwa baba yako. Mshikaji anaamua kujichenga. Sasa baada ya mshikaji kujichenga, Devi naye ikabidi tu hapa anyanyuka amfuate. Akajiuliza sasa hapa anafanya nini? Mshikaji akaaga, ikabidi amfuate mwamba. Kufika huku nje, mazungumzo yalikuwa hivi. Brian anasema, wewe mpumbavu, nimekwambia nenda ukafanye mafyekeche ionekane kuwa yule mtoto sio wa kwangu, umefanya nini? Mshikaji anasema ni kweli nilifanya hivyo, nilikuja na document mbili, sasa nashangaa nimekuja nayo original. Mshikaji anamwambia nitolee upumbavu, sikiliza, hakikisha unalifix hili. Mshikaji akasema poa bwana, mimi nitajitahidi, nitalifix, nitafanya mafyekeche. Mwamba akakasirika, kisha kaamua kujichenga. Mshikaji wake Dave akabaki hapa na tafakari tu. Upande wa pili, leo hii bidada hapa namzungumzia Fides, alikuwa anaokota pete, anaitazama, anairudisha, amechanganyikiwa, anajaribu kumsahau Brian lakini hawezi. Anazunguka zunguka tu hapa, amechanganyikiwa. Akiwa hapa, rafiki yake Ana naye akawa amefika hapa, akamkuta yuko anazunguka zunguka tu hapa.
Bidada akasema, eti Ana, mimi ni mpumbavu si ndio? Mimi ni mjinga. Ana anauliza kwa nini? Anasema yani kwa yote ambayo amenifanyia Brian, najaribu kumsahau, lakini ninavyojaribu kumsahau ndivyo namkumbuka, alafu nazidi kuona kama vile nampenda sana. Bidada Ana anasema, sikiliza, hata wewe sio mpumbavu wala sio mjinga. Wewe una akili timamu, unampenda. Lakini pia Brian amekuja kuomba msamaha mara nyingi, amfikiria kuhusiana na kumsamehe. Bidada kaanza kugusanisha miguu hapa. Wale watongozaji wanajua, mwanamke akianza kugusagusa sehemu mbalimbali, mara anachana nini, unajua tayari kitu kishaeleweka. Basi bana, ikaonekana Fides ameelewa. Bidada Ana akamwambia, okay, kama umeelewa fanya nilichokuambia. Basi ikabidi amchukulie kinywaji hapa. Mzigo unatupeleka siku chache baadaye, ikabidi Fides atimbe nyumbani kwa kina Brian. Basi mshikaji leo hii alikuwa hajui chochote, ila anafungua mlango anakutana na nani? Fides. Wow, what is this surprise? Unafikiri Fides amekuja kumwambia nini Brian? Usikose sehemu ya pili ya mzigo huu safi. Kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Lakini pia kama umeupenda, hakikisha umecomment, umetuambia je, umeupenda ama hujaupenda. Kama mtakuwa umeupenda mzigo huu safi tutasonga nao, lakini kama mtakuwa hamjaupenda, hapo tutakuwa tumegonga besela mzigo wetu usafi. Kwa hiyo likes, comment na subscription ambazo zitakuwa zikionekana kwenye chaneli yetu itafanya tujue kuwa umeupenda ama hujaupenda. Kwa hiyo like kwa wingi, comment kwa wingi. Okay, ukifanya kushare utakuwa umetisha kinoma noma.